Kuanzia kesho waongofu wapya watakuwa kwenye darasa, naomba wahudhurie. Kama wana nauli watapata nauli wakifika hapa, msikose. Wale waliochukua fomu wapya kabisa, usikose, hakikisha njoo upokee mafundisho, naye atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bible College yetu inaanza mara moja, kwa hivyo naomba mwanze kujiandikisha ili tukimaliza tu mwaka mpya tunaanza chuo cha Biblia mahali hapa. Wanaotaka kujifunza, wainjilisti wote, wazee wa kanisa wote, viongozi wote wa idara, washirika wote, kila mtu anayetaka, tunataka ajue neno vizuri kwa utukufu wa Bwana. Kwa tunasoma Joshua 21 ule mstari wa 43 mpaka ule 45, lakini neno liko kwenye ule mstari wa 44. Basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakamiliki na kukaa humo. Mstari ule 44. Kisha Bwana akawapa raha, tuseme raha pande zote, sawa sawa na hayo yote aliyokuwa amewapa baba zao, wala katika adui zao wote hakusimama mzuri hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo ni siku ya mwisho, natamka raha kwa kila mmoja aliyehudhuria Shilo, raha pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Katika jina la Yesu wabariki, wawe na kicheko siku zote, wawe na furaha siku zote, na jina lako litukuzwe, na majirani washuhudie kama hawa kweli wametoka Shilo. Ni katika jina la Yesu Bwana wetu nimeomba, na wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Bwana akawapa raha pande zote. Kisha Shilo Bwana akawapa hawa watu raha pande zote. Raha ni kinyume cha uchungu, ni kinyume cha maudhi, ni kinyume cha mateso, ni kinyume cha kilio. Ulikuja hapa na kilio, ulikuja hapa na huzuni, ulikuja hapa na jambo ambalo unalihitaji sana. Wengine ulikuja hapa ukiwa mgonjwa. Kuisha Shilo neno linakuja. Bwana anasema watu hawa nitawapa raha pande zote za maisha yao. Tikisa mwenzako, utapata raha. Haya maneno sio ya Rwakatare, haya maneno ni mama amepata kwa Mungu, ya kwamba kwisha Shilo huwezi kutoka bure, utapata raha. Kilichokuwa kinakukera kitakoma, magonjwa yatakoma, pande zote utasikia raha, pande zote utasikia kicheko, pande zote utasikia furaha, maumivu hautayaona tena. Utapata raha kazini kwako, pande zote, kwa mabosi, kwa wafanyakazi wenzako, wote watakupa raha. Utapata cheo kule, utapata nyongeza ya mshahara, utapata habari njema ya safari ya Ulaya. Kule kazini utapata raha, utapata Shilo raha, raha, raha. Ya. Yaani kuhubiri kuna wakati wake napo. Unapokuwa mzee inatakiwa upewe kiti ukae tu ukibariki bariki watu, maana hiyo kazi tuachie kina Natasha ya kuruka. Sasa hivi miguu mizito. Bwana Yesu apewe sifa. Utapata raha kwenye biashara yako. Utapata safari ya China kwa jina la Yesu. Utapata safari ya Dubai kwa jina la Yesu. Utapata mamilioni kwa jina la Yesu. Raha pande zote kwenye biashara yako. Ulikuwa huna wateja, wataingia kama kumi kumi, wataingia kama kumi kumi. Baadaye utasema jamani, nimechoka bwana, wacheni nile. Nilimwona mwenye duka moja akijidai, tumekuwa wengi wateja. Sasa yule ni wateja angalau niende zangu asubuhi hata chai sijanywa. Nataka upate malalamiko ya raha. Haleluya. Barikiwe na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na watu waliokuja na huzuni. Marufuku kuondoka na huzuni. Marufuku kuondoka na machozi. Marufuku kuondoka na magonjwa. Marufuku kuondoka na shida. Haleluya. Kanisa, mnanielewa? Maneno machache tu ya mama. Anasema nakuja Shilo, Mungu akawapa raha. Raha pande zote, sio upande mmoja. Hata kwenye afya yako Mungu akupe raha. Maumivu ya kiuno yakome kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa yakome kwa jina la Yesu. Mauvimbe yakayeyuke kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu zishuke kwa jina la Yesu. Shilo sio kucheza. Hatukuja hapa kwenye kiturano. Tumekuja kwenye mkutano wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mikutano ya uchakavu. Mungu atusaidie. Kanisa, mnanielewa? Tuko pamoja kanisa. Aliyekuwa na gari bovu apate gari jipya kwa jina la Yesu. Aliyekuwa na nyumba moja ya kuishi, Mungu akupe majumba ya kupangisha kwa jina la Yesu. Aliyekuwa hana mke, Mungu ampe mke kwa jina la Yesu. Aliyekuwa hana mume, Mungu akupe mume kwa jina la Yesu. Aliyekawia kupata watoto, aondoke na Samueli wake kwa jina la Yesu. Nilikuwa nashangaa Naomi akisema, Ruth njoo mwanangu, nataka nikupe raha nzuri. Alikuwa anataka kumpa mume, kumbe mume ni raha. Mtikise mwenzako mwambie mume ni raha. Duniani wawili wawili. Bora wawili kuliko mmoja. Unajua atakwambia zipu hujafunga. Baba, hebu rudi, hebu rudi mara moja. Subiri zipu. Macho ya ziada yakaona kile ambacho kinapungua. Macho ya ziada yakusaidie. Naambia mwanangu, nataka nikutafutie raha. Single mother. Msichana amefikia umri wa kuolewa, aolewe ni mbaya. Ni mateso, ni machozi. Nakumbuka siku moja wezi walikuwa wanapita mtaani kwetu, watu wezi hao, wezi hao, wezi hao. Hata mimi nilikuwa nasikia.
Ilikuwa saa 8:15 wakakimbia nyumba hii, wakapiga kelele, hawezi kulala. Leo mimi nakutakia raha kwa jina la Yesu. Mungu akupe mume wako kwa jina la Yesu. Mungu akupe faraja yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe raha kwa jina la Yesu. Amen. Tuombe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.